Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, lakini zinapoisha dakika 90 huna namna, unatakiwa uyapokee matokeo kama yalivyo, kama ambavyo mchezo umeisha. Kwetu sisi sio hatuna amani na hizi sare tunazozipata kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Ligi ni ngumu, unapopata sare kikubwa ni kwamba tunatakiwa tu maintain ile nafasi yetu. Sare sio nzuri unapopata mfululizo alafu uwanja wa nyumbani, lakini tunafanyaje sasa? Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hata hizo sare kuliko kupoteza kabisa. Tutaenda tutaongea na wachezaji wetu kwenye uwanja wa mazoezi tuone namna gani tunatoka kwenye hizi sare. Nafikiri tunaenda kucheza na Simba. Ni mchezo ambao tunauangalia kwa jicho la tatu. Ukiangalia tumepata sare mfululizo, lakini tunaenda kukutana na timu kubwa. Timu kubwa kwa maana ni experience, lakini wanacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo maandalizi yetu obviously yatakuwa tofauti na tunavyojiandaa na tunabidi tuongeze umakini kwa wachezaji wetu, nao waongeze umakini hasa kwenye mazoezi ili kupata matokeo kwenye hiyo mechi kubwa.
Kikubwa ni kipi sasa?
Nafikiri ni kuzitumia nafasi. Ukiona tunatengeneza nafasi nyingi lakini tunakuwa hatuwezi kuzitumia. Kwa hiyo tunaenda kushughulika na hilo. Tupate nafasi tutumie. Timu kubwa kama ile ukipata nafasi moja mbili unatakiwa uitumie hata moja.